Nichukue fursa hii pekee kabisa kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye kwa maelekezo yake na miongozo yake imetufanya tukutane hapa siku ya leo. Mheshimiwa Rais alitoa rai ya kuhakikisha Wizara ya Madini inasimamia ipasavyo sheria ya madini ili madini yetu yaongezwe thamani ndani ya nchi. Kimekuwepo kilio kikubwa sana cha Watanzania kwamba madini yetu mengi yanasafirishwa nje ya nchi pasipo kuongezwa thamani. Badala ya kutoa mawe, badala ya kutoa udongo kuupeleka nje ya nchi. Sera ya serikali ya awamu ya sita hivi sasa ni kuhakikisha wawekezaji wote wanaongeza thamani madini yetu. Tunaacha tena kusafirisha udongo, tunaacha tena kusafirisha mawe. Hivi sasa tunaanza utaratibu mpya wa kuchakata madini yetu kuongeza thamani. Kwa mujibu wa sheria ya madini, kifungu cha 100 D kubwa kinatoa sharti la kila mzalishaji wa madini hapa nchini kuhakikisha anaongeza thamani madini. Leo nina furaha kubwa sana kwamba lile jambo tulilolianza la kusimamia uongezaji thamani madini nchini, leo tumeingia kwenye hatua kubwa sana. Mpaka hivi sasa katika nchi yetu ya Tanzania, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunavyo viwanda 8 vya kusafisha madini ya dhahabu kuyapeleka katika usafi wa asilimia 99.999. Tunavyo 8. Lakini katika viwanda vya kuongeza thamani madini ya base metals, mpaka hivi sasa tunavyo viwanda 9 vilivyokamilika na vinavyoendelea kujengwa. Kimoja kilichokamilika kipo Chunya, hichi kinachenjua madini ya shaba na kimekamilika. Vingine vinaendelea kujengwa. Mkoa wa Dodoma peke yake tuna viwanda 5 vinavyojengwa kama hivi vya kuongeza thamani madini yetu katika madini ya shaba na madini ya nikel. Hii ni hatua kubwa sana kwa Watanzania, ni hatua kubwa sana kwa maendeleo ya sekta ya madini. Lazima madini yetu yanufaishe Watanzania, na njia ya kwanza madini haya kunufaisha Watanzania, lazima yaongezwe thamani hapa nchini. Tunaachana na kusafirisha mawe, tunaachana na kusafirisha udongo. Madini yakiongezwa thamani nchini, faida zifuatazo zinapatikana. Ya kwanza, nchi yetu inaongeza mapato. Ya pili, tunawajengea uwezo watu wetu ili wajifunze namna bora ya kuongeza thamani. Ya tatu, inakuza teknolojia. Mmeona kiwanda kinachowekwa hapa sio kiwanda kidogo, ni kiwanda kikubwa sana cha teknolojia ya kisasa. Watanzania watapata nafasi ya kujifunza juu ya matumizi ya teknolojia ya kisasa kwa ajili ya kuchakata madini yetu. La tatu, naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana na kumshukuru mwekezaji ndugu yangu Lee wa kampuni ya Zhongzhong ambao wao wameamua kuwekeza hapa Dodoma. Ni uwekezaji wa zaidi ya shilingi bilioni 30 ambao unawekwa hapa. Ni uwekezaji mkubwa sana. Ajira zinazotarajiwa hapa ni zaidi ya ajira 300 za moja kwa moja, na zingine zitakuwa zile ambazo sio za moja kwa moja. Ni imani yangu ya kwamba kampuni mtahakikisha wananchi wanaozunguka eneo letu la kiwanda wawe watu wa kwanza kunufaika na ajira katika kiwanda hichi, ili iwe sehemu ya kusaidia katika kuboresha maisha ya wananchi wetu.
Lakini pia ni imani yangu ya kwamba wachimbaji wadogo mnaozunguka eneo hili, lakini wote mliopo mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla, mtaitumia fursa hii vizuri ili kuweza kupata soko la uhakika la madini mnayozalisha. Mahitaji hapa ya malighafi ni zaidi ya tani 280,000 kwa mwaka. Lazima wachimbaji wetu wadogo muhakikishe mnazalisha kwa tija ili mchangamkie soko hili. Na nimesikia pia maombi ya mwenyekiti wa wachimbaji wa madini ya Base Metals juu ya upatikanaji wa maeneo. Ni kuombe kamishna wa madini na pia RMO wa mkoa wa Dodoma mko hapa, hakikisheni kwa namna yoyote mnaweza, wasaidieni wachimbaji wadogo kupata maeneo ili waje wafanye uzalishaji mkubwa, wawe sehemu ya kukilisha kiwanda hichi malighafi, ili pia tuwe tumewasaidia Watanzania wenzetu kunufaika na uwekezaji mkubwa ulioko hapa. Nichukue fursa hii kuendelea kuwaomba Watanzania wote mliopo hapa na hasa wenyeji mliopo hapa Zamahero kuhakikisha mnakilinda kiwanda hichi na mkione sehemu ya maisha yenu, nikiamini kabisa kitakwenda kubadilisha muonekano wa kijiji chetu, muonekano wa kata yetu ya Zanka. Niwaombe sana, mwekezaji amefanya kazi yake kubwa, tusiwe wa kwanza wa kwenda naye kinyume kwa kurudisha nyuma jitihada hizi kubwa. Tuziunge mkono jitihada hizi ambazo zitakwenda kuleta manufaa makubwa. La mwisho, uwekezaji huu unakwenda kuleta manufaa makubwa yafuatayo. Kijamii naamini kabisa ya kwamba itasaidia sana kuboresha huduma mbalimbali katika eneo letu la Zamahero na kata ya Zanka kwa ujumla, kwa sababu kwa mujibu wa sheria kifungu cha 105 kinamtaka mwenye leseni kuwajibika kwa jamii. Kwa naamini mtapata miradi mbalimbali ya kijamii ikiwemo shule, lakini vile vile usaidizi katika maeneo ya hospitali, zahanati, vituo vya afya. Hiyo itakuwa ni manufaa makubwa sana kwenye eneo la kijamii. Eneo la pili ni eneo la kiuchumi. Naamini kabisa watu wetu watapata ajira, uchumi utabadilika wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa kijiji, wa kata, wa wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla. Hivyo ni imani yangu ya kwamba uwepo wa kiwanda hichi utaleta manufaa hayo makubwa. Lakini eneo lingine, halmashauri ya wilaya ya Bahi, mtaongeza mapato kupitia ushuru wa huduma, kwa sababu itakuwa ni sehemu ya kazi ambazo zinafanyika ndani ya eneo lenu, kwa ni rahisi kuongeza mapato kupitia ushuru huu. Lakini pia nchi yetu itapata kodi ambayo itasaidia katika kujenga uchumi wa Tanzania. Hivyo kiwanda hichi kinakuja na manufaa yake hayo makubwa. Lakini manufaa mengine ni kwamba nchi yetu itapata nafasi ya kupata teknolojia mpya na ya kisasa ya kusindika na kuchenjua madini mbalimbali, ambayo pia itasaidia kuchochea na kukua kwa sekta ya madini. Haya ni manufaa makubwa ambayo tutayapata, na nimalizie kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira wezeshi yanayovutia uwekezaji, na leo tumempata mwekezaji ambaye anajenga kiwanda kikubwa sana, kiwanda cha kwanza kikubwa cha kihistoria ndani ya mkoa wa Dodoma kinajengwa hapa Bahi.
Sote tunajua swala la uongezaji thamani ni swala lisilo rahisi, ni swala gumu. Lakini kwa kupata miongozo ya Mheshimiwa mpendwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan tumeweza kufika hapa tulipo. Lakini ni kwa kutumia juhudi zako ambazo Wakati sheria inaelekeza kwamba ni lazima madini yetu yaongezwe thamani hapa nchini, wananchi wengi ambao wanashiriki kwenye shughuli hizi za uchimbaji madini walikuwa wamekata tamaa. Lakini pamoja na changamoto hiyo, ni ujasiri wako binafsi ambao sijawahi kuusema, lakini leo naomba niuseme kwamba Mheshimiwa Waziri, umejaliwa kitu kimoja, kwamba hata sehemu yenye changamoto kubwa kiasi gani, wewe mara nyingi unakuwa uko tayari kukaa na watu na kuwasikiliza na kuweza kutatua changamoto hizo kwa pamoja. Wakati changamoto ya wanachama wa Base Metal ilipojitokeza mwaka jana, nakumbuka uliwaahidi kwamba utahakikisha changamoto hiyo inatatuliwa na ukawaomba wakupe ushirikiano. Nipende kuchukua fursa hii nikushukuru sana kwa kujali biashara ya watu wa Base Metal, lakini vile vile umeweza kuisimamia sheria ya madini ambayo imelenga kuleta manufaa makubwa ya madini yetu hapa nchini. Kufuatia changamoto hiyo, uliweza kuangalia wawekezaji wa aina mbalimbali na kufanya majadiliano na kampuni hii ya Zoom. Walivyokujia ofisini kwako, uliweza kutuelekeza kwamba tuweze kukaa nao na kuweza kuona kwamba kiwanda hiki kinajengwa. Ni ndani ya muda mfupi tangu walipokuja wizarani na kuweza kufanya mazungumzo na wizara na kutuhakikishia kwamba watajenga kiwanda cha uyeyushaji wa madini ya nickel, na watu wengi walikuwa hawajaamini, lakini leo sote tunashuhudia kwamba shughuli hii imekamilika kwa kiasi kikubwa. Mitambo ipo na wametuhakikishia kwamba ndani ya miezi mitatu ijayo hapa patakuwa tena si tu kijijini, ila patakuwa ni sehemu ambayo inaongeza thamani ya madini ya nickel, na kitakuwa ndio kiwanda cha kwanza cha uongezaji thamani madini ya aina ya nickel. Kwa hiyo juhudi zako Mheshimiwa Waziri sasa zinalipa, na nafikiri sisi nafikiri kwamba wananchi wote watafurahi. Ndugu wananchi, tunatakiwa tutambue kuwa madini yanapoongezwa thamani hapa nchini, kwanza yanaongeza thamani ya mapato kwa nchi yetu, lakini yanafungua fursa ya ajira mbalimbali katika maeneo yetu. Kwa hiyo jambo hili ni jambo zuri na tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunalitekeleza ipasavyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ujenzi wa mtambo huu haujachukua muda mrefu, na sisi tunapenda kuhakikisha kwamba tutaendelea kuwapa sapoti kuhakikisha kwamba kiwanda hiki kinakamilika, ili sasa wale watu wanaochimba madini ya nickel waweze kupata soko la uhakika, lakini vile vile na nchi yetu kuweza kunufaika. Sasa hivi kuna hamasa kubwa ya watu mbalimbali kuweza kujenga kiwanda kama hiki kwa madini ya aina nyingine kama vile shaba na madini ya chuma. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi wa sera tupo tayari kuhakikisha kwamba hivi vinatokea na tunakusaidia ili kuhakikisha kwamba unaisimamia vizuri sera ya madini lakini na sheria ya madini.